Manabii na Wafalme ni kitabu kilichoandikwa na mwandishi mashuhuri Ellen G. White. Kimejaa historia na mapito mbalimbali ya wafalme na manabii mbalimbali ambao waliwahi kuinuka katika dunia hii.
Take up thy cross and follow me.
Uzoefu wao katika maisha ya kimwili na ya kiroho umeelezewa vyema katika kitabu hiki. Ungana pamoja nami katika kukipitia kitabu hiki cha Manabii na Wafalme na Wafalme na Wafalme na Wafalme.
I heard my master say, I gave my life to ransom thee. Surrender your all today.
Sura ya 9. Eliya amkabili Mfalme Ahabu. Milimani pa Gileadi, upande wa mashariki wa mto Yordani, aliishi huko mtu mwenye imani kuu na maombi mengi, ambaye ilimpasa kurekebisha hali ya uasi wa Israeli wakati wa utawala wa Ahabu. Jina lake mtu huyo alikuwa akiitwa Eliya Mtishbi. Hakujulikana sana kwa sifa yoyote, wala hakuishi katika mji wowote maarufu, walakini aliingia katika kazi ya Mungu akiwa na roho ya unyenyekevu na ya kumtegemea Mungu tu ili amfanikishe. Katika kinywa chake mlitoka neno la imani na nguvu, na alijitoa kwa kazi ya Mungu katika maisha yake yote. Kazi kuu aliyofanya ilikuwa ni ya matengenezo ya dini. Yeye ndiye aliyekuwa sauti iliayo nyikani, ambayo ilikemea dhambi na kuzuia mfuriko wa maovu. Na alipotokea kwa watu kama mkemea dhambi, ujumbe wake ulileta faraja ya Gileadi kwa watu wote waliotamani kuponywa majeraha ya dhambi. Eliya aliona jinsi Waisraeli walivyozidi kuzama maovuni na katika ibada ya sanamu. Roho yake ilisikitika mno na akawa na uchungu mwingi. Mungu alikuwa amewatendea watu wake mambo makuu. Alikuwa amewatoa katika utumwa, akawapa nchi za mataifa ili wazishike amri zake na kuzitii sheria zake. Lakini makusudi ya mema ya Yehova juu yao yalibaki bila matunda yoyote. Kutokuamini kwa taifa hili teule kulikuwa kunawatenga na Mungu wao aliye nguvu zao. Eliya alipoangalia hali hii ya uasi mkuu, alihuzunika sana, na akiwa katika milima ya kwao, katika hali hii alimsihi Mungu awaadhibu watu hao waliokuwa watu wake kwa ajili ya njia yao mbovu, ili waweze kutafakari njia zao na kuona jinsi ilivyo vibaya kujitenga na Mungu wa mbinguni. Alitamani kuwaona wakitubu na kumrudia Mungu kabla hajakasirika na kuwafutilia mbali kabisa. Maombi ya Eliya yalijibiwa. Maneno ya kusihi, kugombeza na kuonya ambayo yalitolewa mara kwa mara kwa Waisraeli yalikuwa yameshindwa kuwatubisha na kuwarudisha katika njia ya Mungu. Sasa wakati umefika ambapo lazima Mungu awazungumzie kwa njia ya adhabu na hukumu. Kwa kuwa wenye kuabudu Baali walitangaza kuwa mibaraka yote inayowajia, yaani umande wa mbinguni na mvua, havitoki kwa Mungu, ila hutoka kwa uwezo wa asili usioonekana, kwamba Mungu jua ndiye anayewapatia mafanikio yao na mavuno ya nchi yao. Hivyo laana ya Bwana ilipasa iikalie nchi na kuiharibu. Makabila maasi haya ya Israeli yalipaswa kuonyeshwa upumbavu wao na kutumaini uwezo wa Baali ili wapate mahitaji yao ya kila siku. Wasipomkiri Mungu kuwa ndiye awapaye vitu vyote wanavyovihitaji na kumgeukia kabisa kwa toba halisi, umande wala tone la mvua halitaonekana katika nchi. Eliya aliagizwa atoe ujumbe wa hukumu ya mbinguni kwa Ahabu. Hakutafuta njia ya kuwa mjumbe wa Bwana. Neno la Bwana lilimjia. Na yeye akiwa na wivu kwa ajili ya Bwana hakuchelewa kutii agizo la Bwana. Ingawa kufanya hivyo kulionekana kwamba kutasababisha kuuawa kwake na mfalme muovu ambaye ni Ahabu. Nabii aliondoka mara moja, akasafiri mchana na usiku mpaka akafika Samaria, pale kwenye jumba la kifalme. Eliya hakuomba ruhusa ya kuingia ndani, wala hakupoteza muda wa kujijulisha kuwa yeye ni nani. Akiwa amevaa mavazi ya kawaida tu kama manabii wa siku hizo walivyozoea kuvaa, aliwapita walinzi ambao hawakumwangalia, akasimama mbele ya mfalme aliyeshangaa kumuona hivyo. Eliya hakuomba msamaha kwa ajili ya kufika kwake ghafla bila taarifa. Mkuu kuliko mfalme wa Israeli amemwagiza kunena, na mara hiyo akaunyosha mkono wake kuelekea mbinguni, akanena akisisitiza kwamba hukumu kutoka kwa Mungu mkuu akaaye mbinguni zitawaangukia Waisraeli. Akatangaza kwa ujasiri akisema, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu. Eliya aliutoa ujumbe wake kwa ajili ya imani kamili yenye nguvu, akiliamini neno la Mungu lisiloshindwa. Kama asingekuwa na imani halisi na kumtegemea Mungu anayemtumikia, asingeweza kamwe kutoa ujumbe wa namna hiyo mbele ya Ahabu, wala asingeweza kuonekana mbele yake. Aliposafiri kutoka kwao kwenda Samaria, Eliya alivuka vijito vingi vyenye kutiririka daima, vilima vyenye majani mabichi, misitu yenye miti mirefu ambayo ilionekana kuwa haikukauka kamwe kwa vyovyote. Kila kitu alichoona njiani kilikuwa kizuri sana. Huenda nabii angali hakujua ni namna gani vijito hivi visivyokauka kwa vyovyote na vilima na mabonde vinanawiri hivyo vitaharibiwa na ukavu wa nchi. Lakini hata hivyo aliamini tu neno la Bwana. Aliamini kwamba Mungu atawadhili wa Israeli hawa waasi, na kwa njia ya adhabu watatubu na kumrudia Mungu wao. Amri ya mbinguni imetolewa tayari, nayo haishindiki. Naye Eliya alitangaza amri hiyo bila kuhofia uhai wake. Maneno ya kutangaza hukumu ya Mungu yalimwangukia Mfalme Ahabu kama ngurumo ya radi, akatiwa bumbuazi. Lakini kabla Ahabu hajazindukana katika bumbuazi hiyo ili naye aseme neno, Eliya alikuwa ametoweka mara kama alivyokuja. Hakungoja kuona matokeo ya maneno yake yenye ujumbe mkali. Bwana alimtangulia ili kumtayarishia njia yake. Nabii aliagizwa, geuka uende upande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito cha Kerith kinachokabili Yordani. Itakuwa utakunywa maji ya kile kijito, nami nimewaamuru kunguru wakulishe huko. Mfalme akamtafuta kwa bidii, lakini nabii hakuonekana. Malkia Yezebel alikasirika kwa ajili ya ujumbe uliofunga hazina za mbinguni. Hakupoteza wakati, ila alishauriana na manabii wa Baali. Wote wakapatana kumlaani nabii Eliya na kulaani adhabu ya Mungu iliyotangazwa na Eliya. Lakini bidii yao ya kumtafuta Eliya aliyetamka maneno hayo haikufaulu, wala hawakuweza Kuficha maneno ya hukumu yaliyotamkwa kwa ajili ya uasi wao yasijulikane kwa wengine. Maneno ya Eliya ya kulaani uasi wa Israeli na kutangazwa kwa adhabu itakayowaangukia yalienea kwa haraka sana katika nchi yote. Wengine waliogopa sana, lakini kwa ujumla ujumbe wa mbinguni ulidhihakiwa kabisa. Maneno ya nabii yalifanya kazi mara moja. Wale waliodhihaki ujumbe huo na kudhani kuwa hauwezi kuwa kama ulivyotangazwa walianza kuona matokeo yake. Maana baada ya kupita miezi michache hivi waliona nchi imeanza kukauka. Kwa kuwa haikupata umande wala mvua, mimea ikanyauka. Kadri siku zilivyopita ndivyo vijito vya maji ambavyo kamwe havijakauka vilianza kupungua sana na kukauka. Hata hivyo, watu wakihimizwa na wakuu wao waliambiwa watumaini uwezo wa Baali tu, wayatupilie mbali maneno ya Eliya. Makuhani wao waliendelea kuhubiri kwa nguvu kwamba baraka za mvua na umande huletwa na Baali peke yake. Wakasema, msiaogope matisho ya Mungu wa Eliya, wala msitetemeke kwa maneno yake, maana mafanikio yetu yote na baraka za mashambani hutokana na Baali. Ujumbe wa Mungu kwa Ahabu ulimpa Yezebeli na wafuasi wake wote wanaotumikia Baali na Maashtoreth nafasi ya kupima uwezo wa miungu yao na kuupambanisha na maneno ya Eliya. Kwa kulinganisha wingi wa manabii, Eliya alikuwa peke yake kati ya manabii mamia wa Baali na Ashtoreth. Lakini basi, ikiwa tangazo la nabii Eliya kwamba hakutakuwa na mvua likipinduliwa na uwezo wa Baali, mvua inyeshe na mito na vijito vya maji viendelee kama kawaida, basi mfalme na watu wote wafuate Baali kuwa ndiye Mungu. Makuhani wa Baali wakaendelea kuwashikilia watu katika udanganyifu kwa njia ya kutoa kafara kwa miungu na kuomba usiku na mchana ili mvua inyeshe juu ya nchi. Makuhani hao walijaribu kuipendeza miungu yao kwa kuitolea kafara kubwa kubwa ili ifurahi na kuleta mvua. Walidumu kuomba kwa bidii kwenye madhabahu zao za miungu ili mvua inyeshe. Kila usiku katika nchi nzima yenye dhiki, sauti za kuombea mvua zilisikika zikisihi Baali alete mvua. Lakini hakuna hata wingu lililoonekana mbinguni, ingawa kuzuia miali mikali ya jua. Hakuna hata tone la umande au la mvua lililoanguka juu ya nchi iliyokaukana. Neno la Yehova linasimama imara bila kugeuzwa na makuhani wa Baali. Mwaka ukapita bila hata tone moja la mvua. Nchi ikawa kama iliyokaangwa kwa moto. Joto la jua likakaushia mbali mimea iliyobaki na ubichi. Mito na vijito vikakauka, na kilio cha makundi ya ng'ombe na kondoo waliokuwa wakizunguka huko na huko katika dhiki kuu kilikuwa kikubwa sana. Makonde yaliyokuwa yakistawi sana hapo mwanzo sasa yaligeuka yakafanana na jangwa lenye mchanga mtupu. Vichaka vilivyokuwa vikiabudiwa na vilivyoheshimiwa kwamba ni makao ya miungu vilinyauka kabisa na majani yake yakapukutika yote. Miti minene ya msituni ikawa hafifu sana, wala haikuweza kutoa kivuli. Hewa ikawa kavu sana, yenye kusonga roho. Mavumbi yalikuwa mengi kiasi cha kupofusha macho na kuziba pumzi za watu. Miji na vijiji vilivyostawi sana viligeuka kuwa mahali pa maombolezo. Dalili za njaa kuu kwa wanadamu na wanyama zilitangaza ajali inayokuja. Njaa ya kutisha ilikuwa inakaribia zaidi na zaidi.
Walakini katika mambo haya yote Israeli hawakutubu wala kujifunza kitu chochote ambacho Mungu alitaka wajifunze. Hawakufahamu kuwa yeye aliyeumba ulimwengu hutawala kawaida zote, nazo humtii. Wakijivunia ibada yao ya uongo, Israeli hawakuwa tayari kunyenyekea mbele za Mungu, bali walianza kutaja sababu nyingine iliyoleta hali hiyo ili kujifariji. Hasa Yezebeli alikataa hata kukubali kuwa ukavu huo wa nchi ulikuwa ni adhabu ya Mungu kwa moyo mgumu wa kumchukiza Mungu. Aliungana na Israeli wote kumlaani Eliya kwamba ndiye amesababisha shida hii. Akasema, je, siye Eliya aliyelaumu ibada yetu? Kama akiondolewa mbali, miungu yetu itafurahi na shida yetu itakoma. Ahabu akihimizwa na mkewe Malikia Yezebeli alianzisha mpango wa utafutaji wa nabii Eliya. Alitafutwa kwa bidii kila mahali pawezekanapo kuwa maficho yake. Alituma watu kumtafuta katika nchi za mataifa yaliyomzunguka, wa karibu na wa mbali. Alimtafuta mtu aliyemchukia mno na aliyemwogopa pia. Aliwaapisha mataifa hayo yote kwamba hawajui habari zozote za nabii Eliya. Lakini utafutaji huo wote haukufaulu. Ilikuwa ni kazi bure. Nabii alikuwa salama kutokana na ukorofi wa mfalme ulioleta kumwagwa kwa ghadhabu ya Mungu juu ya nchi. Yezebeli aliposhindwa kumpata Eliya, alikusudia kulipiza kisasi kwa kuwachinja manabii wote wa Bwana katika Israeli. Hakuna hata mmoja atakayeachwa hai. Mwanamke huyo mwenye ghadhabu alitekeleza mpango wake kwa ukamilifu. Watumishi wa Bwana Mungu walichinjwa kwa wingi sana. Hata hivyo, sio wote waliouawa. Obadia, msimamizi wa nyumba ya Ahabu, ambaye alikuwa mwaminifu kwa Mungu, akatwaa manabii 100, akawaficha 50 50 katika pango, akawalisha chakula na kuwapa maji. Kufanya hivyo, Obadia alihatarisha maisha yake kweli kweli. Mwaka wa pili wa njaa ukapita. Hata sasa hakukuwa na dalili yoyote ya umande au mvua. Ukavu wa nchi na njaa vikazidi kuendelea. Katika ufalme wote wa Ahabu, ukavu wa nchi na njaa vikazidi kuendelea katika ufalme wote wa Ahabu. Wazazi wa watoto walilazimika kuona watoto wao wakifa machoni mwao, maana hawana msaada wowote. Hata hivyo, Israeli hawa walifanya shingo zao ngumu, wala hawakujinyenyekeza kwa Bwana Mungu, ila tu walizidi kumlaani Eliya aliyetamka maneno yenye ole. Walionekana kutopambanua mwito wa Mungu ili watubu katika shida yao. Uasi wa Israeli ulikuwa wa kutisha kuliko njaa iliyowakabili. Mungu alikuwa anataka kuwatoa katika udanganyifu walimokuwa na kuwaelekeza kwake yeye ambaye uzima wao umo mikononi mwake. Alikuwa anawasaidia ili wapate imani yao ya kwanza waliopoteza, hivyo ilipasa awaadhibu. Je, mimi ninafurahia kufa kwake mtu mwovu? Asema Bwana Mungu. Si afadhali kwamba aghairi na kuiacha njia yake akaishi? Tupilieni mbali nanyi makosa yenu yote ndiyo ya kosa, jifanyieni moyo mpya na roho mpya. Mbona mnataka kufa, enyi nyumba ya Israeli? Maana mimi sikufurahi kufa kwake afaye, asema Bwana Mungu.
Basi ghairini mkaishi. Ghairini, ghairini mkaache njia zenu mbaya. Mbona mnataka kufa, enyi nyumba ya Israeli? Mungu alikuwa ametuma wajumbe kwa Israeli ili kuwasihi warudie uhusiano wao na Mungu. Kama wangejali ujumbe huu na kama wangegeuka kutoka kwa Baali na kumrudia Mungu aliye hai, ujumbe wenye ole uliotolewa na Eliya usingalitolewa kamwe. Lakini maonyo ambayo yangekuwa uzima yakawa harufu ya mauti iletayo mauti. Majivuno yao yamepata pigo, ghadhabu yao imechemka kuwaelekea wajumbe, na sasa wanamghadhibikia Eliya vikubwa. Kama wangebahatisha kumpata, wangempeleka kwa Yezebeli haraka sana. Ni kana kwamba kama wakimuua watapata nafuu katika dhiki yao, au maneno aliyosema yatakosa kutimia. Katika taabu yao, wao walidumu kuabudu sanamu tu. Kwa njia hiyo walikuwa wakiongeza dhambi juu ya dhambi ambazo zimesababisha hukumu ya Mungu kuangukia nchi. Dawa ya Israeli waliotaabika ilikuwa moja tu, yaani kugeuka na kuacha njia zao za uovu zilizoleta adhabu ya Mungu juu yao. Lazima wamgeukie Mungu kwa mioyo yao yote. Walikuwa wamepewa hakikisho kamili na Mungu kwamba nikizifunga mbingu isiwe mvua, tena nikiamuru nzige kula nchi, au nikiwapeleka watu wangu tauni, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Mungu alizuia mvua na umande katika nchi yao ili watu wake wageuke na kuingia katika hali hii bora, yaani wakate shauri kumtafuta Mungu kwa mioyo yao yote.